Young Africans mabingwa watetezi watakuwa wanashuka dimbani siku ya Jumamosi katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam kuubonda dhidi ya Kagera Sugar. Tumsikie meneja wa kikosi hicho Walter Harrison akizungumza kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha timu ya wananchi, namna ambavyo wanajipanga wakiwa wanaendelea na mazoezi kuelekea katika mchezo huu, wakiendelea kusisitiza malengo yao na mipango yao ni kuhakikisha wanatetea mataji yote mawili ya ndani ambayo kwa sasa wao ndio wanaoyashikilia, kwa maana upande wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na CRDB Federation Cup.
Maandalizi yanaendelea na kila kitu kiko sawa. Baada ya ushindi wa CRDB Federation Cup dhidi ya Copco, timu imeendelea na mazoezi kujiweka vizuri kabisa na tayari kuelekea mchezo huu muhimu ambao utachezwa kwenye uwanja huu tarehe 1 saa 10 jioni. Kila kitu kiko sawa, kikosi kizima cha Young Africans kiko hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuelekea mchezo huu muhimu kama ambavyo nimekueleza. Malengo ambayo yamebakia kwa sasa hivi, ligi kuu, NBC pamoja na CRDB Federation Cup ni makombe ambayo yako katika himaya yetu na tuko tayari kwenda kupambana kuhakikisha yanasalia hapa. Wananchi, kama ambavyo imekuwa kawaida yenu, support yenu tunahitaji kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri. Mmekuwa watu muhimu sana, mchezaji wa 12 ambao mmekuwa mkitupa nguvu. Tunahitaji nguvu hiyo hiyo iendelee kuwepo ili tuende kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo haya kwa pamoja msimu huu. Tarehe 1 uwanja huu tunataka tuone ukiwa unafurika, lakini pia kuweza kuipa support team ili kuweza kupata nguvu ya kuhakikisha kwamba tunaelekea kwenye malengo haya pamoja. Kila kitu kinaendelea vizuri kwa sasa hivi. Maandalizi yatakuwa mazuri na tuna imani tutakuwa kwenye sehemu nzuri sana ya kuhakikisha tunaenda kutimiza malengo yetu. Safari hiyo inaanzia kwenye mchezo wa tarehe 1 dhidi ya Kagera Sugar. Njoo tupe support na sisi tunahakikisha kwamba hatutawaangusha kuelekea kufikia malengo haya. Wananchi, kaa tayari, njoo tupe support, twende tukatetee ubingwa.
Huyo ni Walter Harrison, meneja wa klabu ya Young Africans akizungumza kuhusiana na maandalizi ya kikosi chao na mipango walionayo. Hivi meneja ndo bosi wa benchi la ufundi.
Meneja ni boss, benchi la ufundi, wachezaji, yani wale waajiriwa wa uwanjani wa moja kwa moja wa uwanjani wapo chini ya meneja.
Yani kila kocha waajiriwa wa uwanjani, yeye ndo bosi. Na Kiafrika Afrika meneja anakuwa tofauti, lakini kwa wenzetu kuna unakuta Pep Guardiola Manchester City manager.
Meneja.
Team manager, yes.
Alafu ndo utakutana na first team coach, sijui second team coach, sijui fitness coach na
Yeah.
Yeah.
vitu kama hivi. Lakini si kwa mazingira yetu huku, ukija wewe coach alafu manager utamkuta mtu wetu anayejua kila kitu, anayejua tabia za vijana, anajua mazingira.
Yes. Yeah.
Nakumbuka kipindi fulani wakati nipo Iringa, kipindi kile cha Lipuli, kwamba bwana meneja kapita usiku leo kukagua.
Yeah.
Anapita kambini.
Anapita kambini. Vijana waja.
Hivi Simba hao ndo wanatumia mratibu?
Meneja yupo.
Meneja yupo.
Patrick Rweyemamu.
Patrick Rweyemamu.
Patrick Rweyemamu, yes.
Afu Abasi Ali ndo mratibu wa mambo mengine.
Mratibu, yes, yeah.
Afu meneja wa zamani wa Young Africans Afidhi,
Kwa mzee wetu Afidhi, yeah.
yeye saizi ndo mratibu, ila ndo alikuwa meneja yeye.
Mratibu, yes.
Kwa hiyo unakuta sisi tuna meneja ambaye kuna muda lazima achungulie hao hapo.
Yeah.
Au bwana huyu muongo muongo, hii excuse ya umu huyu.
Yeah. Huyu kocha huyu hakuwapatizi hawa kocha nilikuwepo.
Kocha kuwapa tizi. Na ndio maana nani baada ya story ya wachezaji wa Yanga kuna muda tulisema itakiwa kamatwa kwanza Walter meneja.
Meneja.
Lakini
Yaani kwamba unalalamika hawapo kambini,
Na meneja yupo.
wanakula bata.
utaratibu wao sio mzuri wa kuwa kambini na kurudi nyumbani.
Wai Gamondi?
Gamondi anafanyaje?
Tuachane na hizo story.
Meneja yupo, yes.
Sisi tukaonekana wachawi muda huu. Bwana, maandalizi ya Young Africans tunasikia malengo, mipango ni pamoja na kutetea mataji.
Yeah.
Tunarejea sasa kwenye mikimbizano ya ndani baada ya kimataifa wamecheza Federation Cup na sasa tunageukia kwa upande wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Young Africans wametengamaa, wananchi wategemea kurudi wakiwa na furaha ya kutosha. Psychological, tumesikia mashabiki wa Simba hapo wakisema Yanga wamechanganyikiwa kisaikolojia.
Yeah. Yeah, wako na asilimia kadhaa za kujiweka sawa baada ya kujeruhiwa. Bahati mbaya sana timu zitakazokutana na Yanga kwa hivi sasa zinakutana na mtu aliyejeruhiwa, kwa maana ya kutolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, sehemu ambayo waliweka malengo makubwa na nguvu kubwa, na hata baadhi ya sajili zilifanyika zikijielekeza zaidi kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wanapopunguza michuano, manake wametunza nguvu ambayo wataelekeza kwenye ligi kuu, lakini pamoja na Confederation. Maana yake nini? Maana yake wako sawa kwenye eneo la kupunguza michuano na kutunza energy na kufocus zaidi, kwa sababu hawana wiki out za kusafiri, wao ni ndani kwa hivi sasa. Timu inayokuja kukutana nao ni ukitazama sio timu ambayo inakupa matumaini Ya moja kwa moja kwamba yes, wana nguvu ya kubattle na Yanga, labda tu itokee football iamue vinginevyo. Lakini Young Africans kwa namna ambavyo wamejeruhiwa, wakirudi kwenye vitabu vyao wanarudi kufocus sasa. Yawezekana kidonda cha Champions League kitaponyeshwa na kurejesha mataji ya ligi kuu ambayo wanayatetea, kwa maana ligi, Confederation, ili waweze kujitibu kidonda hicho. Focus yote iko hapo. Hii timu unaifungaje? Tunarudi kwenye wimbo wa Harmonize, unaifungaje hii timu?
Unaifungaje Yanga?
Unaifunga pale ambapo football itakubali. Quality wise, Pacome yupo, Chama yupo, Dube yupo, Mzize yupo, Azizi yupo,
Azizi.
Max amerudi.
Max amerudi.
Max yupo, amerudi, Yao Yao alianza training, yawezekana tayari yuko fit. Huku nyuma wapo Baka, Jobu, bado benchi lina kina Mkude ambao hawapati nafasi, kina Shua Boy.
Kina Shua Boy.
Hii team kama imepunguza michuano na ina squad ya hivi yes.
Hivi na Captain Becker saizi naye amekuwa mtu wa benchi. Mwamnyeto.
Yes, na aina ya michezo haimpi pressure sana mwalimu ya kubadili kikosi ama kutazama namna ya mbinu nyingi sana. Inampa room ya kuwaacha wachezaji wawe free wakaenjoy football, na ndo most ya wachezaji wa Yanga wana kariba hiyo. Maanake hii ni hatari kwa wapinzani, lakini football ina nidhamu yake, football ina mbinu. Mwalimu yawezekana wewe una ubora na kila kitu, yeye akatazama madhaifu yako akaangalia mbinu ya kuja kubattle na wewe akafanikiwa. Hiyo ndo football. Lakini quality wise, psychologically mimi siamini sana kama wameathirika, ila ni hasira za majeruhi ya kutolewa ligi ya mabingwa ambayo sasa ikitumika vizuri itakuwa positive, kama itakuwa na athari negative ni mbaya. Lakini kwa timu kama ya Yanga kutolewa kwenye michuano na kurejea kwenye michuano ambayo haina pressure kubwa kwa maana ya ligi pamoja na Confederation, inawapa nafasi wao ya kujibuild na kutuliza akili vizuri.
Yes, hiyo ni kwa upande wa klabu ya Young Africans, maandalizi hayo baada ya mazoezi ya hapo jana tumemsikia meneja. Kesho pia tutapata nafasi ya kusikia makocha wakizungumza kuelekea kwenye mchezo huu na Kipenga Xtra. Kesho tutakuwa na mashabiki wa Young Africans pia kuweza kutazama kwa upana namna ambavyo wanarejea. Ansajigwa, tukiwatazama ndugu zetu KenGold, majirani zako Mbeya pale jana wamefanya jambo lao.
Yeah.
Tumeona wametambulisha wachezaji na wakacheza na mechi, lakini tutazame kwenye eneo kubwa, kundi la wachezaji tuliloliona, kundi la wachezaji lililoingia.
Na wakacheza na mechi. Yeah. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mpaka jana juzi ulikuwa uamini kama watu wanaweza wakapindua licha usajili ambao wameufanya. Tumeona kina Chirwa, kina Gift Mauya, kina Yondani wameingia, kina Bernard Morrison na mdogo wake, golikipa pia nani Mohamed alicheza Lipuli, alicheza Polisi na Dodoma pia.
Yeah, kina Yondan, Morrison na mdogo wake. Zawadi Mahuya. Yeah.
Aina ya kundi la wachezaji walioingia na tukitazama ligi ilivyoenda na hizi timu nyingine, nafasi ya KenGold kuupindua upepo.
Yeah. Na bado msimamo wangu ni ule ule tu, siwaoni wakitoboa kwa asilimia kubwa. Kuna factor nyingi sana ambazo zinafanya nisione. Kwanza amekusanya kundi la wachezaji wengi sana ambao ni wapya, na wengine ukiwazingatia sana unakuta wana muda mrefu walikuwa hawachezi. Kevin Yondani na msimu mzima, nusu msimu.
Na nusu msimu.
Tangia Geita Gold imeshuka alikuwa hana timu.
Geita Gold.
Kwa anakuja hapa ni kama ndo anaanza sasa kupepewa ile awake. Na nakutana wengine huko tayari walikuwa washawaka. Bernard Morrison, kuna taarifa ambazo rasmi semekana na majeraha ya goti. Mmoja wa wachezaji ambao anaonekana kuwa tumaini. Kwa naye bado ni 50 kwa 50.
Na Morrison pia alikuwa na injury ya muda mrefu.
Yes, ni muda mrefu, mwaka mzima yupo nje.
Mwaka mzima,
Ya, tangia ametoka Farabat alikuwa anatibiwa mpaka sasa hizi. Hajacheza kabisa. Haya, mwingine ambaye ameingia ni Chirwa. Chirwa Kagera Sugar, msimu huu unaanza mpaka unafika katikati, naye nafasi ya kucheza ilikuwa ni ndogo sana. Yaani kwa mara chache sana. Kwa hiyo ni factor kwamba wamesajili wachezaji wengi ambao kwa daraja wana hiyo sifa kubwa, lakini hatujaona uwanjani muda mrefu wakicheza. Kwa hakuna uhakika kwamba ile quality ambayo tuliona huko nyuma bado wako nao au imeshuka. Hii ni factor ya kwanza ambayo kidogo inanipa wasiwasi. Lakini cha pili, amekusanya namba ya wachezaji wengi sana. Atawezaje kuwafanya wachezaji icheze kama timu? Hiyo ni shida nyingine. Na ukiangalia tiba yake au alama ambazo amezikusanya alama 6, maana yake ili aweze kujiweka kwenye eneo ambalo la kusalia kwenye ligi angalau ashinde michezo 10 ambayo ni alama 30.
6.
Na zile 6 ndio 36 ambazo inawezekana usicheze playoff au labda ukasogea kwenye playoff.
Kati ya Na KenGold ya mchezo 14.
16 kamaliza na kacheza na Singida mchezo iliyosalia.
Inazungumzia michezo iliyosalia ni 14.
Yes, 14.
Michezo 14 ya kujiuliza tu.
Maana hapa 10 uishinde. Unaona ugumu uliopo na watu ambao unakutana nao. Na kibaya zaidi wale ambao wanashindana nao wengi ukiangalia vikosi vyao vingi vimebaki pale pale. Yaani sio timu nyingi ambazo zimeongeza watu wengi kama hao. Bado wako na timu ambazo zinaweza kupambana. Wachezaji wengi ambao walikuwa hapo kwenye mashindano kwa hawana shida ya fitness, hawana shida ya chemistry, wengi wapo nao. Kwa maana nikiangalia hizi factor ambazo Ni za kisayansi kabisa za mpira, sioni wao utoboaji unakuwepo. Kwa naamini wao wameshikilia uzi mdogo tu wa maajabu ndio uweze kuwa safe. Kutokana na mabaki, mimi nitaamini ni moja ya maajabu kwenye msimu huu, lakini wakishuka ni jambo limelitarajia kabisa.
Jambo ambalo lilikuwa limetarajiwa. Yasini, kuhusiana na KenGold, jana waliweza kutambulisha hao wachezaji. Ngoja tuone pale ambapo mikiki mikiki itakuwa ikianza, wataweza kufanya jambo gani. Kuna experience hapo imeingia kwenye timu kama ambavyo wamegusa Nsajigwa, Obrey Chirwa ni kama ndugu yetu tu saizi sasa.
Shida ni kuwahendo au wachezaji. Unaona ilitokea kwa IF, kulikuwa na kundi kubwa la wachezaji, namna ya kuwahendo, unakuwa unachagua kocha au wachezaji. Pale ambapo mambo hayaendi vizuri, wakumkuu utahukumu kocha, unaweza ukabadilisha makocha wengi ndani ya muda mfupi, ni kwa sababu ya kulihendo hilo kundi.
IF nao walibadilisha makocha. Hilo kundi. Sijajua jana kwa nini Bernard Morrison alivaa jezi kubwa.